Na sasa basi, sijataka hili swala liishie kwako tu, mpaka anko aambiwe, kwa sababu huku ni kudhalilisha familia yetu dada. Sio kweli, mimi sijapenda hata kidogo.
Kabla sijamwambia babangu, lazima Haitham adili na mimi. Mimi ndo ndugu yake mkubwa.
Kiukweli dada, mimi mwenyewe nimemshauri sana kuhusu hili swala, lakini hakutaka kunisikiliza. Nikaona mimi ni nani niingilie mahusiano ya watu, nikaamua kumwacha. Alfat, nimefurahi kukuona. Umekuja lini?
Nimekuja jana lakini da, na bahati mbaya sana. Kesho narudi zangu Zanzibar.
Hata hivyo nimefurahi kukuona. Karibu tena siku nyingine. Jamani dada, hakuna chochote kwa jikoni, maana na njaa.
We nawe kipo, acha nikakuandalie basi.
Asante. Hayo ndo mambo.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mke wangu. Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa wapi kipindi chote?
Mimi si nilikuwa kwa mama.
Wewe usinifanye mimi punguani, usinifanye mimi zamwamwa. Usinifanye mimi sina akili. Umenielewa? Yaani unanifanya mimi nahangaika kutafuta kama punda kwa majirani, kwa marafiki zangu, hadi kwa ndugu zako. Ndugu zako wote nawapigia simu wanaambia hawajui ulipo. Huyo mamako gani ambaye ulikuwa wewe?
Sasa katika akili yako ninavyokutuma, kama sijaenda nyumbani, mimi nitakuwa nimeenda wapi? Nimekwambia nilikuwa nimeenda kwa mama.
Mimi habari zako zote ninazo na hadi ulipokuwepo napajua. Wewe ulikuwa kwa Makonde, tena mlikuwa mnapika pakua kama mke na mume. Unabisha?
Bonge, umenichoka eh? Nakuuliza umenichoka? Yaani unavyoniangalia mimi hivi unavyoniona, hebu niangalie vizuri. Mimi kutembea na Makonde? Kweli? Yule Makonde kuvaa hajui, kuoga hajui, kujisafisha vizuri tu yeye mwenyewe hajui, akipita ananuka hivi. Mimi akatembea na Makonde? Umenichoka na kuuliza eh? Aya, na hizo habari za kwa kama mimi nilikuwa kwa Makonde, umezitoa wapi?
Habari hizi mimi kaniambia Kipala na amewaona ukiwa unatoka ndani kwake mnaenda mnaogeshana. Na kila siku ulikuwa huko na mpaka akakufungia ndani kwake.
Kipala. Huyo Kipala mimi nitajua maliza naye vipi? Haya, na wewe imekuwaje? Hayo madonda vipi? Tayari eh? Ushafumaniwa huko, ushafanya ya kufanya, ushabanana moja kunipa mimi matatizo. Baba, mimi pressure sitaki. Sina muda kukaa chini kumuuguza mtoto wa mtu. Ulipofumaniwa huko, naomba uende huko huko ukauguzwe.
Lakini mke wangu, haya yote unajua umesababisha wewe mama mtu kukutafuta ni jinsi gani ninavyokupenda.
Wewe una wazimu eh? Nimesababisha mimi kivipi? Yaani nimesababisha mimi kipindi unapigwa huko mimi nilikuwepo. Kipindi unafumaniwa nilikuwepo. Tulikopo wote. Wewe usijitie wazimu wewe. Sasa wewe huyo aliyokupiga naona mimi hajakupiga vizuri. Ngoja mimi nikuvunje kabisa huo mkono ili mradi upate kutulia hapa nyumbani.
Mke wangu, mke wangu unaniumiza.
Twende huko ndani.
Mama, majirani, majirani, majirani.
We binti. Tena afadhali hata nimekukuta. Maana kila nikija nagonga mlango mwenyewe haupo, unaswampa tu. Mwanamke unatembea utafikia umekula miguu ya kuku wewe.
Kwani kuna shida gani mama?
Kwa hiyo ulivyopata habari kwamba nimesafiri basi ukajua sitajua chochote kukuhusu eh? Maana unafanya ujinga sana, nasikia habari zako zote zipo hapa zimejaa. Sikiliza nikwambie we binti. Yaani tangu nimejenga hii nyumba yangu sijawahi kupata mpangaji Mswahili kama wewe. Yaani umegeuza nyumba yangu ni sehemu ya kuja kuchezea vigoma na kuja kupigana mipasho hapa uwanjani kwangu mimi. Sasa nisikilize. Sihitaji kelele nyingi na wewe. Ninachohitaji ndani ya mwezi huu, pesa yako ikiisha, chukua kila kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu. Sikuhitaji.
Lakini mama, si unajua.
Nani mama yako? Majirani na wapangaji wenzako.
Wote wanaogopa kwamba utawaibia waume zao na mabwana zao. Sasa basi, wengi wape. Na mimi nimeamua siwezi kugombana na wapangaji wangu eti kisa wewe. Hivyo basi itabidi uondoke.
Jamani, lakini hayo si yalishaisha. Isitoshe, mimi hapa nimekaa miaka mingi. Mbona sijawahi kuwaibia mabwana zao?
We mtoto wewe. Hivi kama ulitembea na bwana tu wa rafiki yako, utashindwa kutembea na mabwana wa majirani zako? Sina mengi na wewe, na wala sitaki makelele mengi hapa tukajaza watu. Sitaki utie nuksi katika nyumba yangu. Naomba mwezi huu ukiisha, beba kilicho chako na uondoke. Nadhani tumeelewana.
Na.
Huba. Huba kaka.
Ha?
Kaka. Kaka anaita huku. Sijui akitukuta tuko pamoja atanifanya nini Mungu.
Shh. Sasa nisikilize. Usipige kelele. Nenda kazungumze naye. Akikuuliza kuhusu mimi, mwambie nimeshaondoka, sawa?
Mimi niko nje ya geti lenu hapa. Ndio hivyo sasa. Vipi? Unaweza kuja au uko busy mimi niondoke? Ah, sawa.
Ocho, umepajuaje hapa?
Siku ile nilikwambia na rafiki yangu anakaa mitaa hii. Huwezi amini, anaijua hadi familia yenu na ndo amenileta hapa.
Wow, hii ni surprise kweli. Uliponiambia upo hapa nje, sikuamini kabisa. Nilidhani unanitania.
Kweli? Ndio hivi nimekuja. Vipi? Uko sawa?
Ah, mimi niko sawa. Ningekukaribisha ndani, ila wazazi wapo.
Wewe usijali. Mimi sikutaka kuondoka bila kukuona, lakini kwa sababu nimeshakuona tayari, nimefurahi. Kwa hiyo acha mimi niende na nirudi zako ndani.
Sawa, asante. Ningeweza kunong'oneza kitu?
Sawa.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, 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 nime.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Mbona umelala mpaka sasa hivi vipi?
Jana nilikuwa na kazi ya kufua na kufanya usafi kutwa nzima. Hivyo nilichoka sana.
Ah, pole sana. Na mgeni yuko wapi?
Kaka Huba ameondoka asubuhi sana leo. Amesema kuna issue anaifuatilia.
Mbona hakunipa taarifa kuhusu hili? Hebu ngoja nimpigie kwanza. Mbona simu kama anaitia chumbani kwako?
Kaka Uba aliacha simu yake nimchajishie, maana hakuwa na chaji.
Na nisikilize kwa makini. Naomba Huba umchukulie kama kaka yako. Naomba umchukulie kama unavyonichukulia mimi. Na endapo siku atakuja kukutongoza, usisite kuja kuniambia. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Vipi? Kaka yako ameshaondoka?
Ndiyo, kashaondoka.
Na asante sana kwa kuficha siri hii. Pia asante kwa burudani ya jana. I say, we ni kiboko sana. Katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke fundi kama wewe. Na mitano tena.
Kaka Uba bwana.
Kaka Uba nini sasa? Hiyo kaka Uba inapunguza utamu. Eh? Niite Uba tu. Shida iko wapi?
Lakini kaka akija kuligundua hili, hawezi kutusamea mimi na wewe.
Sikia nikwambie. Mimi na wewe sisi sote watu wazima. Sidhani kama atakuja kugundua. Hebu kuwa huru.
Sawa. Kwa hiyo unarudi lini huku?
Ah, unauliza majibu tena? Hapa ni mwendo wa kumtoroka kaka yako na kuja huko. Sasa sikia. Kuja nikuachie hela ya matumizi ili mtoto wake uzidi kupendeza. Na hicho kirangi chako cha Kiafrika kama nakuona vile. Hiyo utafanya matumizi yako.
Asante.
Karibu. Basi poa, acha mimi niende.
Poa.
Nasira Binzuli lo jina lako linambia umepewa na mama yako, mzako napendaga sana cheko lako, wena konyonge unitazamapo, jicho legelege wanipa mateso.
Mwanangu kula, usinikasirikie. Najua kwanza wali na kuku, shangazi yako umenikuta leo kidogo siko vizuri. Alafu vipi kuhusu yule mpuuzi aliyekukimbia? Una mpango naye gani?
Shangazi, namchukia sana Huba na sitaki hata kumuona, maana amenidhalilisha sana mtaani.
Hivi yule anajichukuliaje kwanza? Au anajionaje? Yaani yeye anauonyesha ujianaume mbele ya wanaume wenzie, kazi yake kuchofya chofya chofya, akimaliza anakimbia. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Sasa hapa kaingia pabaya. Yaani huu mtumbwi wa kibwengo. Kaingia choo cha kilema, mkono ndala, mguu ndala. Nitamtafuta popote.
Sasa utampatia wapi?
Wewe Zoya tulia. Huu mji naujua kama kiganja changu. Yaani ni mdogo kuliko unavyofikiria wewe. Nikimtaka nampata kwa dakika ninayoitaka. Nipe siku hizi 3 tu. Namshika kwa mikono yangu.
Na kama akipatikana, ni lazima alipe kwa kila kitu alichonifanyia.
Zoya bwana, tulia. Hiyo kazi niachie mimi. Yaani hapa cha umuhimu, kama una picha zake 2 3 tu nitumie alizokuwa yuko fulu, yani yuko winji winji, anaonekana kuanzia sura mpaka ugoko.
Picha tu nazo, subiri nikutumie WhatsApp.
Yes, anajitia taila. Sasa mimi ndo Rahmanino. Yaani mimi nikiamua langu mpaka liwe. Wewe tulia mwanangu. Kula mama.
Kula mwanangu, leo nataka kuku. Nitakula tu. Ah, vitu vidogo kwa shangazi.
Mke wangu, sasa kwenye yale masuala yako ya biashara, nilienda kuulizia leo frame kule. Nimekuta kuna frame za shilingi 30,000 na 45,000. Sasa sijajua kati yake hapo wewe utahitaji ipi.
Mimi ninavyoona, kwa sababu ndo kwanza naanza biashara, nichukue 30,000 ili nisitake mambo mengi sana.
Basi sawa, lakini Waswahili wanasema kwamba mali bila daftari huisha bila habari. Alafu nakuona umekaa bila hata daftari la kuorodhesha vitu. Sasa sijui una mpango gani hapo?
Unachosema ni kweli, lakini mimi mwenyewe ni daftari tosha. Japokuwa sasa hiyo siku ya kwenda kuchukua mzigo, lazima niwe na ile daftari, maana lazima nipange. Hii inakaa hapa, kiasi hiki kinaenda nunua hiki, kiasi hiki kinaenda nunua.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mke wangu kwamba kichwa chako ni zaidi ya kompyuta, si ndio manake?
Hujakosea tena, hapo ndo sijasoma sasa. Hapo nimesomea chini ya mwembe. Nyoka akidondoka mapumziko, mvua ikinyesha likizo nyumbani.
Yaani mke wangu wewe una vituko sana. Okay, sawa. Sasa tuachane na hayo. Ukiachana na mambo ya mtaji pamoja na frame, kipi ambacho kimebakia kwenye biashara yako?
Bibi, sikutegemea kukuona hapa.
Ndio umeniona. Huyo mpumbavu mwenzako hapa.
Zoya, kuna nini? Mbona kelele nyingi?
Mtizame kwanza mwana Isaya usiojua vibaya. Hivi unawezaje kumchukua Zoya bila ridhaa yetu sisi wenyewe? Unajikuta nani kwanza wewe?
Mimi ndo najikuta Rahmanino. Wewe unasemaje?
Eti najikuta Rahmanino. Hebu kumbuka kwanza dadangu afangaika naye mtoto toka akiwa mdogo. Jua, mvua, shibe, njaa. Tumehangaika nacho kidogo dogo, tumehangaika nacho mpaka akakuwa mkubwa. Hivi kashika na ugoko wake tayari ndio mnajitokeza kweli? Uko unamtaka huyu mtoto wewe?
Yaani unakuja unajikausha mate mama mtu mzima kwa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Sikiliza nikwambie kitu ambacho utakiwa ukijue. Huyo Zoya mimi shangazi yake. Yaani kutoka baba yake Zoya nazaliwa mimi. Rahma, mpenda makuu, nisiyepoa wala kuboa.
Kwa sasa hivi mume wangu kilichopelea ama kilichobaki ni kutafuta leseni ya biashara. Kwa sababu unajua kuna mambo ya TRA. Mimi siko tayari kabisa kuanza kukimbizana kimbizana nao mtaani wanapokuja kufanya ukaguzi.
Hilo ni wazo zuri sana mke wangu. Sasa kamata hii. Humu kuna shilingi 700,000. Nafikiri itatosha vizuri kabisa kwenye kuanza kwako biashara.
Mume wangu 700,000. Alafu vipi kuhusu wewe?
Wala usijali kuhusu mimi. Si unajua mimi ni mwanaume. Mwanaume anapaswa kuwa mtafutaji. Kuna pesa ambayo nimeitenga kwenye kadi nyingine kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya dharura na kadhalika. Hivyo hiyo nimekuwekea wewe kwa ajili ya biashara yako.
Jamani baby.
Baby, umeniita nitaje hapo? Maana una siku nyingi hujaniita hivi ujue.
Basi ngoja nirudie tena. Baby, baby, baby.
Yani leo nimesadikia wahenga waliosema kwamba mbele ya mwanaume yoyote mwenye mafanikio, basi ujue nyuma yake yupo mwanamke mwenye akili.
Kwa leo umeamini.
Wewe ni kiboko yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Kitu ambacho hamtokijua, Zoya nyumbani kwangu hang'oki. Na kitu ambacho ukijui, nakupa taarifa, yani nakutuma. Maana naona chao umekuja lele lele. Nenda kamwambia huyo kibiliti upele mwenzio, bibi Kauye, kuwa Rahma anawashwa anataka kukunwa.
Unanichekesha sana wewe. Kama wewe shangazi yake, mimi bibi yake. Namchukua Zoya, naondoka nayo. Kwa dada yangu nampeleka, umenisikia eh?
Haki ya Mungu. Yaani unaongea kwa kujiamini ili hali upo kwenye uwanja wangu, upo kwenye mji wangu, tena ndani kwangu. Bibi vipi? Ulichokisahau kipi? Sasa sikiliza nikwambie. Unamwona huyo Zoya? Atoki humu ndani bila idhini yangu. Yaani hanyanyui na hamwezi kumuoa.
Huyu mimi nitamchukua na nitaondoka naye. Usijigambe kwa sababu kwa kwako. Umenisikia eh? Hii vita uliyoanzisha nakwambia hutaweza kuizima.
Haya.
Haya, kwa sababu kwa kwako bwana nenda na wewe mwenyewe vile vile.
Bwana wewe.
Nitamchukua.
Nakuja kwako wewe Zoya. We mtoto usitake kunikausha mate. Usitake kunipa vidonda vya koo tafadhali. Zoya sitaki. Na nitakachokiongea ni amri. Marufuku kumfungulia mlango mtu asiyeeleweka. Sitaki vichaa nyumbani kwangu.
Muuza maji he, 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 muuza maji he.
Avintishi tishi, avimbabaishi, ule mpango vipi?